Kutazua kero za wananchi, maji, sehemu za kilimo.
Wakizungumza na ZBC wamesema uchaguzi wa mara hii ulikuwa na utulivu wa kutosha, hivyo iliwawezesha kupiga kura bila ya kuwepo na vurugu zozote. Wameshauri tume hiyo kuweka mikakati kama hiyo katika chaguzi zijazo ili yaliyojitokeza katika chaguzi za nyuma zisijitokeze tena.
Katika uchaguzi huu tuliofanya juzi, naona sione mapungufu makubwa, labda aliyotokezea alikuwa ni mambo tu ya kibinadamu, lakini kwa uchaguzi ujayo naishauri tume ijipange vizuri ili uchaguzi usije ukatokea kama iliyotokea mara hii katika uchaguzi ule uliofutwa.
Wamemuomba rais aliyechaguliwa kuweka kipaumbele katika nyanja za elimu, afya na ajira kwa vijana ili kuleta maendeleo katika jamii.
Washauri labda serikali iangalie sana makundi ya vijana katika mambo ya ajira. Ndio niliyoona kwamba labda vijana ndio inayowapelekea kuwe kuna mwelekeo wa huku na huku katika mwelekeo wa kisiasa.
Sana vijana. Na nikizungumzia vijana nasema makundi basi ya vijana, wanawake, SACCOS hizo hizi zitatusaidia sana katika kuifikisha nchi pahala pazuri, kwa sababu nchi yoyote bila vijana kutulizanishwa basi hai.
Uchaguzi wa marejeo ulifanyika ili kurekebisha kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Osman.